Utaratibu wa wanunuzi wa zao la korosho kwa sasa huitishwa mnada ambao hujumuisha wakulima ambao wamehifadhi mazao yao ghalani pamoja na wanunuzi kutoka kampuni mbalimbali. Na kampuni inayoshinda katika mnada huo basi ndio inapaswa kulipa fedha hizo katika chama husika cha ushirika. Ndivyo ilivyo kwa kampuni hizi mbili, ambapo kampuni ya 3D and Holding Company Limited yenyewe inadaiwa shilingi bilioni 1,073,456,423. Kampuni nyingine ya Jaharini Commodities Limited yenyewe ilishinda katika mnada namba 3 kwa bei ya shilingi 2100 na inadaiwa shilingi milioni 826,740,811 na kufanya jumla ya deni lote kwa kampuni mbili kuwa ni bilioni 1,900,197,234.
Tumieni taratibu za kipolisi, hawa mabwana wawe mikononi mwa polisi. Sasa watatafuta pesa namna gani mtakavyoingia nao hao, ila mimi wasije wakakimbia. Maana wakakimbia ndio unapogombana na RPC kwamba wewe ndio umesababisha wakimbie.
Lakini je, ni ipi sababu ya wanunuzi hao kuchelewesha malipo kwa wakulima?
Tulikwama kwa sababu ya matatizo ya wenzetu waliotokea nchi za nje, lakini wamejaribu kuwasiliana na nchi ambazo zinaendelea kufanya shughuli zake za kiuchumi kama Singapore, ndio ambako itatumwa pesa kwa haraka kuja huko, lakini tupo hatua za mwisho kabisa ile pesa kuja.
Deni hilo ni la msimu wa mwaka 2019-20 ambapo kampuni hizo zilishinda katika minada iliyoendeshwa maeneo tofauti tofauti kwa bei ya shilingi 2100 kwa kilo na ikawa furaha kwa wakulima, lakini baada ya hapo furaha imegeuka kilio. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.